Siku ya leo katika bandari ya Malindi ya Jeshi la Polisi limefanikiwa kukamata jahazi lenye namba Z 1318 linaloitwa Stahimili, mali ya kampuni inaitwa Ronak Store ya hapa Zanzibar. Jahazi hilo lilikuwa likiendeshwa na nahodha aliyefahamika kwa jina la Shwari Gongotwe mwenye umri wa miaka 32, ni mkazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam. Jahazi hili limekamatwa kufuatia taarifa za kiintelijensia kwamba linajihusisha na ubebaji au usafirishaji wa vileo bila kuwa na kibali cha kufanya shughuli hiyo. Kwa maana ya kwamba hiyo kampuni ya Ronak Store haina kibali kutoka mamlaka zinazohusika za kuiruhusu kampuni hiyo kuingiza vileo hapa Zanzibar. Kwa hiyo katika kukamatwa huko imeweza kukutwa ndani ya jahazi hilo kulikuwa limebeba vinywaji vya aina mbalimbali, ambapo kulikuwa na konyagi boksi 600 pamoja na Kevant boksi 700, vyote vikiwa na thamani ya pesa za Kitanzania milioni 103,110,182. Havikuwa na kibali ya kuweza kuingia hapa Zanzibar. Na mzigo huo ulikuwa ni wa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Kalipana Kalendra. Huyu ni mkazi wa hapa Zanzibar, lakini ni mwenye asili ya Kihindi. Naposema kwamba hivi vinywaji vimeingizwa bila kuwa na kibali, ni kwamba hii kampuni haijapewa kibali cha kuingiza vileo hapa Zanzibar. Kwa mujibu wa taasisi inayohusika na utoaji wa vibali kwa hapa Zanzibar, wameruhusu makampuni matatu ndio ambayo yamepewa idhini na vibali kwa mujibu wa sheria wa kuingiza vinywaji hapa Zanzibar, ambapo makampuni hayo yenye vibali ni ZMMI, One Stop pamoja na Scotch Store. Lakini hii kampuni ya Zanak Store, Ronak Store haina kibali, kwa maana ya kwamba mfanyabiashara huyo anakwepa kodi za serikali. Manake kibali hicho kinapaswa kilipiwe fedha za Kitanzania milioni 30 kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Kwa hiyo yeye sasa anaikosesha serikali mapato na kufanya biashara kinyemela, jambo ambalo sisi kama vyombo vya usalama hatuwezi kufuga uozo wa namna hiyo. Kwa hiyo tumemkamata na hatua zingine za kisheria zinaendelea kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika. Na hii operation ni endelevu ili kuhakikisha wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kiujanja ujanja kwa kutumia dhaifu zilizopo kwa baadhi ya mamlaka na hatimaye kuikosesha serikali. Sasa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuko macho kwenye kupambana na hili. Jahazi lenyewe ndio hili mnaloliona na shehena ndio hiyo ambayo umeiona hapo, ambayo ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo tunaendelea na hizo operation ili kuhakikisha kwamba kwa hapa Zanzibar hapawi lango la uhalifu. Kwa hiyo lazima kila mtu afuate sheria na taratibu.